Si unakumbuka ile ndege ya 1176 iliyodunguliwa pale Belgorod wiki chache zilizopita? Ndiyo, ile ilikuwa ni ndege ya abiria japokuwa ni ya kijeshi. Ndiyo, ilikuwa ya kijeshi lakini inasafirisha abiria, sio ya kushambulia. Ya, inasemekana kwamba siku ile ilikuwa imebeba wafungwa 65 wa Ukraine wa kivita, ikiwa pamoja na wafanyakazi 6. Ndiyo, wale wafungwa walikuwa wanasindikizwa na wasindikizaji watatu, walikuwa wanaenda kufanya mabadilishano ya wafungwa na Ukraine. Taarifa zilizotufikia kutoka shirika la habari la Urusi lijulikanalo kama TASS. Ni vigumu kusema kwamba hiyo ndege iliangushwa na Ukraine. Hapana. Kiukweli ni kwamba unaweza ukasema kwamba ndege ile iliangushwa na Marekani. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ile ndege baada ya uchunguzi iliangushwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot ambao unamilikiwa na Marekani. Ndio Patriot ilirusha kombora la MIM 104A. Hilo kombora ndo lilidungua ndege ile na mabaki ya kombora hilo ndo yamepatikana kwenye ile ndege. Ya, ni mfumo wa ulinzi wa anga. Kwa maana hiyo uligundua kwamba kuna ndege inakaribia kwenye ardhi ya Ukraine labda, na ndipo ulipoamua kuifyatua bila kujua kwamba mle ndani kulikuwa na wana wa Ukraine. Hizo sasa ni siasa, kwa sababu sidhani kama Urusi inaweza ikafanya kitendo hicho, kwa sababu mle ndani kulikuwa na Warusi pia. Hizi ni habari mbaya. Inaonekana Ukraine imepatapata uwezo siku hizi, kwa sababu kama unaona kwa mfano hii ndege ya 1176 iliyodunguliwa na hii meli nayo pia imeshambuliwa. Sasa huoni kwamba Ukraine wanajiwezaweza siku hizi? Sawa, wamepigwa siku nyingi, wamesalimu amri, japo hawajakata tamaa. Hiyo habari ilitokea juzi juzi, nafikiri ni wiki iliyopita. Kulikuwa na ndege nyingine ya kijasusi ya Urusi inaitwa A-50. Ile ndege ya kijasusi ya Urusi ilipigwa kwenye bahari ya Azov. Ya, ilikuwa inapaa juu ya ile bahari.